Wakuu wa wilaya wana majukumu ya kutekeleza majukumu yao pamoja na maagizo aliyoyatoa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Kauli hiyo ameitoa Mkuu wa Wilaya wa Magharibi B Hamida Musa Khamis wakati akikabidhi ofisi Mkuu wa Wilaya Magharibi A Suzana Peter Kunambi katika ofisi yake ya Mwera wilayani. Hamida amesema sasa imefika wakati wa kwenda kutekeleza yale yote yaliyoagizwa ambayo yataondolea kero wananchi pamoja na kuwasikiliza wananchi hao.
Tuna maelekezo na miongozo aliyoitoa Mheshimiwa Rais wakati anawaapisha waheshimiwa mawaziri. Tuna maagizo 13 yaliyoshushwa kwa mawaziri, lakini ukiyatizama kwa jukumu la mkuu wa wilaya kusimamia utekelezaji wa shughuli zote za serikali, manake moja kwa moja yale majukumu yanatuhusu sisi na watendaji tunaowasimamia. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kupitia hotuba ya kuwaapisha wakuu wa mikoa, lakini pia siku alioapisha wakuu wa wilaya kuna maelekezo aliyatoa 8, na maelekezo hayo yanasisitiza masuala yafuatayo. Kwanza ni kwenda kutatua changamoto na migogoro ya ardhi iliyopo. Tunasema wilaya zetu bado zina migogoro ya ardhi, lakini Mheshimiwa Rais alilielezea hili kwa upana wake kwamba ni jukumu ambalo tunapaswa tukalisimamie kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba ndani ya wilaya zetu hakuna migogoro ya ardhi itakayoendelea, na ile iliyopo tutumie uwezo, mawazo, ubunifu na uelewa tulionao kuona kwamba yanasuluhika.
Aidha, Hamida amewataka watendaji wa ofisi ya mkuu wa wilaya Magharibi A kumpa mashirikiano mkuu huyo mpya wa wilaya ili waweze kutekeleza majukumu yake.
Na kwenye hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watendaji wenzetu ni kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja na mamlaka inayosimamia masuala ya ardhi. Na ndio maana sasa hivi sote tunashuhudia kuwepo kwa mikutano kama hii kwenye maeneo ambayo yanasimamiwa na wakuu wa wilaya pamoja na waziri mwenye dhamana ya ardhi na maendeleo ya makazi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais alisisitiza. Jambo la pili lilikuwa ni swala la usafi wa mazingira yetu. Hili nalo limekuwa linasisitizwa sana na Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa maelekezo kila siku yanayohusiana namna gani ya kuweka mazingira yetu safi.
Naye mkuu wa wilaya Magharibi A Suzana Peter Kunambi amewataka wafanyakazi kumpa mashirikiano na kuahidi kuondosha changamoto zinazokuwepo katika ofisi yake na kuwajibika na kuondokana kufanya kazi kwa mazoea ili waweze kuwatumikia wananchi.
Tutakaa pamoja, tutazungumza, tutajua changamoto zenu mlizonazo, lakini tutapanga mipango hii ya kufanya kazi hizi kwa pamoja. Mimi peke yangu jukumu hili siliwezi. Nyinyi ndio wasaidizi wangu wakuu pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Na pia nishukuru tu kwamba Mheshimiwa DC unanikabidhi wilaya hii ikiwa iko salama kiulinzi. Ni jambo la heri sana. Changamoto ambazo umezieleza zipo, ni jukumu letu sote sasa kwenda kuhakikisha changamoto ambazo zipo katika wilaya yetu tunazipatia ufumbuzi kwa pamoja.
Serikali ya awamu ya 8 inahitaji viongozi wawajibikaji na watendaji kuwatumikia wananchi katika kuleta maendeleo, hivyo mashirikiano ya pamoja yataweza kujenga nchi yetu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ruti Zelda Petro, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.